Hii ni Annisaa TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu watazamaji, ndugu zangu Waislamu, karibuni hapa Annisaa Media. Tumekutana tena leo kutoa shukrani zetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pia tuko kwa mchakato katika hali ya kutafutia ndugu zetu mfungo wa Ramadhan ambayo imebakisha siku chache sana itufikie, na tunatoa shukrani kwa watangulizi wetu ambao ndo wako katika hii ratiba, mchakato mzima huu wako mbele, Ustadha Aisha, Ustadha Riziki, Ustadha Shekha na Sheikh Shafi kwa kutupatia mwelekeo mpaka kufikia sasa hivi. Leo hii kama mnavyoona hapa na wageni ndugu zetu Waislamu kutoka Tana River. Mwaka jana tuliwatembelea, tuliona zile hali ngumu ambazo walikuwa nazo na tukaleta mchakato hapa, na biidhnillah wakapata misaada. Kuna Waislamu walijitolea, waliochangia iftari moja mbili tatu wakapata, na leo wako hapa wanayo kutueleza. Kwa hivyo nitawakaribisha biidhnillah tuweze kuwasikiza na tuweze kuwajibika inshallah. Karibu sana Sheikh Yusuf, kujitambulisha, eleza hali zilivyo kule Tana River. Tushukuru ming'ang'ano umefika hapa, shukrani kubwa sana, maana hapo mpaka huku ni mbali.
Naam.
Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina mimi naitwa Yusuf Omar Kakawa kutoka kule Tana River, na tumeshukuru ni mapenzi ya Mungu toka mwaka jana na mpaka kufikia mwaka huu tunaelekea, nafikiri kwamba ni mwezi mmoja Ramadhani ama miezi. Hakika leo nimefika hapa ni kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, na nashukuru nimekuja hapa kwa sababu ya kueleza wale Waislamu ambaye kuwa wanatusikia hapa. Mimi nataka kueleza kwamba mwaka ule uliopita wa Ramadhani Waislamu wametutambua kule upande wa Tana Delta, wakatuchangia changia, wakatuletea iftaru. Tumeshukuru sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Sababu ya kufika hapa leo ni kwa sababu wa haya mafuriko ambayo kuwa ni mitihani ya Mwenyezi Mungu ametuletea kule Tana River. Vile vile ilikuwa tumewaomba Waislamu pale wanapotusikia ili wale Waislamu waweze kuchangia zaidi ya pale mwaka ule wakatuletea, ili tuweze kustirika kwa hali hii. Tukisema hivi tumesema kwa sababu tumetambua kwamba Muislamu ni mtu wa huruma, na juzi haya mafuriko kule Tana River, Tana Delta yametuathiri sana, na kufikia sasa hali imekuwa mbaya sana, imekuwa mbaya, na huu ni mwezi wa Ramadhani. Tumeomba tukumbuke kama walivyotukumbuka mwaka ule.
Naam, asalamu alaikum. Kwa majina naitwa Mariam Hirbae toka Tana River upande wa kule Chara. Lengo kubwa kwanza, acha nimshukuru Mungu, alhamdulillah, kutoka Tana River tangu majuzi kung'ang'ana mpaka kufika hapa. La pili, natoa shukran kwa wale ndugu zetu Waislamu, Mungu awabariki, Mungu awabariki. Kwa sababu gani? Mwaka jana Ramadhani ndugu zetu Waislamu walitutembelea, na kulingana na hali ile ngumu ya maisha, watoto hawana nguo, watoto hawana viatu, na hatujui Ramadhani ikifika tutafuturu nini. Ndugu zetu Waislamu hawana, lakini walijikaza wakasema Ramadhani lazima ukila tende moja na ndugu yako Muislamu naye apate kile kipande. Walijikaza, si kama walikuwa wanavo, lakini walijikaza wakatuletea. Twawaomba safari hii tena ndugu zetu wa Kiislamu wametuletea, ijapokuwa Mungu anasema ushukuru kidogo na vingi ushukuru. Tunaomba kama kuna ndugu zetu Waislamu wengine ambao wanawajua, washikamane, watuangalie upande ule wa Tana River, manake yale mafuriko yaliokuja si mipango yao, si mipango yangu, ni mipango ya Allah. Hata zile mablangeti wametuletea, maji yalipokuja yalibeba kila kitu. Saa hii tunavyosema hali zetu ni ngumu. Ramadhani tuitarajia mwezi ujao tarehe 11, lakini hatujui tutafanya nini. Mungu badala ya kutuletea yale mafuriko yakiisha, ametuletea tena mafuriko mengine. Saa hii Tana River jua kali katika hivyo vijiji, sidhani kama kuna mmea wowote wenye utapanda utapata, hata kama ni kopo la uji. Mimi ni kuwashukuru ndugu zangu Waislamu waliotutembelea mwaka jana. Tunaomba tena, tunawaomba tena ule ufadhili tuliopata, twasema alhamdulillah na tunashukuru Allah na Mungu awape, lakini tunawaomba tena kama kuna vingine watu watuongezee, ingawa kijiko, kikombe, sufuria, nguo, maana hata nguo hatuna. Alhamdulillah.
Bi Mariam na Bwana Yusufu, hali ya Tana River mwaka jana ndio hii, Waislamu walijikakamua, wakaleta mwenye vijiko, mwenye blanketi, mwenye sukari, mwenye mchele, mwenye pesa, walitoa. Na mwaka huu biidhnillah Mungu awajalie awape nyoyo hizo hizo za kuweza kuwasaidia ndugu zetu Waislamu.
Naam. Amina. Amina.
Lakini je, hali hizi kuna njia nyingine mbadala ambao pengine swala hili laweza kusuluhishika kabisa permanently, yani ikawa ni jambo la kudumu? Ipo njia yoyote Sheikh Yusuf? Maana naona kule mto wenu umekauka, na mto ndio ulikuwa matarajio kwa makulima nafikiri, ndio maana Tana River, lakini hiyo River Tana yenyewe imekauka. Kuna swala lingine lolote ama jambo lolote linaweza fanywa na hao wafadhili, pengine tunaweza pata mfadhili akaamua kulifanya ikawa ni suluhu ya kudumu,
Naam, suluhisho ipo kama tutasikika. Ama kwa hakika mara nyingi sisi majanga haya ya kutokea tokea kila mara ni ya miaka mingi kusema kwa ukweli. Na tukisema hivi kwa sababu yale yote yaliyofanyika ni ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu zamani ilikuwa tukitumia ule mto wa kawaida wenye ambaye kuwa unatusavu maji sehemu zile ambazo kuwa tunalima. Kufikia miaka ya nyuma, huo mto nafikiri kwa mambo ya Mwenyezi Mungu ulidivert, ulipita na upande mwingine. Kwa hiyo mimi nikifahamu kwa solution ile ambayo kuwa tunaweza kusaidika ni kwamba kama tutaweza kupata hizi mifereji za maji, yani mashine za maji ambazo kuwa zitatufikia huo upande huo, ili sababu wa zile sehemu zetu tunalima. Hata hivyo haya ni mafuriko, ni mvua umepita, umekuja tukafurika, mvua ukapita. Lakini baada ya mafuriko kukikauka, bado kumekauka, bado kutarudi ukame ni ule ule. Lakini zaidan, yani mimi naomba tukipata hizi water pump sehemu hiyo na sehemu zile zetu ambazo kuwa tunalima siku zote tunajitafutia maisha yetu ya hapa na pale,
yaani visima unamaanisha?
Tuombe visima.
visima, yani tuchimbe visima ili kwa sehemu zile ambazo kuwa sisi tunalima miaka ya nyuma, itakuwa naona kama hatutapata shida kama hivi tunavyopata shida, kama tutapata wale wafadhili wenye watatusaidia
Wafadhili kuchimbia visima, mpate maji, mtatumia maji yale kupanda, mtajivuna vyakula vyenu wenyewe.
kabisa
Kwa hivyo mambo ya misaada itakuwa na nyinyi mtaweza kusaidia Waislamu wenyewe.
kidogo itakuwa sahali. Naam.
Naam jamani.
Naam, kwa kuongezea hapo, pengine tutapata ni Muislamu analiweza hilo jambo, ni mfadhili analiweza hilo jambo, tutarajia neema mahali yoyote itashuka, sisi tutaipokea. Wakishatuchimbia hivyo visima, mwajua kama mnavyojua mama ni mtu saa zote yuangalia nyumba yake. Tunaomba badala wakishatuchimbia hivyo visima, tunaomba water pump na zile pipes, sababu mashamba yetu yako kidogo mbali Na hizo nini sasa haziwezi hatuna pia hatutakuwa na ile nguvu ya kuenda na kikopo tuchote na tukinyunyizia kwa mimea. Tunaomba wanapotuletea, wanapotuchimbia visima, tunaomba nini, water pump. Tukiwa na pipes itakuwa ni rahisi wakulima mashambani, ili tutapunguza hata kama kwa ndugu zetu Waislamu bado wanatuona na zile hali watakazotubeba zitakuwa kidogo ni nafuu.
Unatazama Annisaa TV.